Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu upendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapo nazungumzia mabingwa wa kihistoria Return of Champion. Unafahamu kwamba safari yao ya klabu bingwa barani Afrika ilipoweza kutamatika baada ya kuweza kuondolewa na Rivers United. Sasa majeshi yote ya Profesa Nabi, hapa nazungumzia kocha mkuu wa klabu ya Yanga, hapa nazungumzia kikosi cha Yanga, kimeweza kuelekeza mashambulizi yake upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara na makombe mengine ambao wameweza kuyabakiza klabu ya Young African kuweza kushiriki. Sasa unafahamu kikosi kiliweza kufanyiwa maboresho, kikosi bora kabisa, na umeweza kushuhudia sasa hivi kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakishika nafasi ya pili wakiwa na alama zao 6, hawajapoteza mchezo hata mmoja. Sasa stori kubwa sasa hivi kule nchini Morocco ni kuhusiana na Tuisila Kisinda. Unafahamu moja kati ya washambuliaji kutoka kwenye klabu ya Young African ambao waliweza kuuzwa kule nchini Morocco kwenye usajili uliopita dirisha kubwa, uliweza kushuhudia Kisinda akiweza kuuzwa kwenye timu ya Berkane FC ya kule nchini Morocco, na hiyo ilikuja baada ya Berkane kuweza kufikia dau ambao walikuwa akiweza kulitaka klabu ya Young African na wakaweza kumchukua yeye pamoja na Mzambia. Hapa nazungumzia Clatous Chota Chama, wakaenda kuitumikia Berkane FC. Sasa unaambiwa kwamba mambo yameweza kuwa ndivyo sivyo huko Morocco baada ya mfululizo wa matokeo mabovu ambao wamekuwa wakiweza kuyapata Berkane FC ambao ni timu ya Tuisila Kisinda. Unaambiwa kwamba story kubwa sasa hivi kule Morocco ni kwamba striker huyo wa zamani wa klabu ya Young African ameweza kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Berkane FC, huku ikiweza kutizamiwa kwamba anataka kuweza kurudi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, huku sababu kubwa ikiwa anasema kwamba mazingira pia yamekuwa ni changamoto kwa yeye kuweza kuendelea kukaa kule. Unaambiwa kama maisha ya kule kidogo yako juu sana, ndio maana kitu ambacho Tuisila Kisinda ameweza kuikataa tofauti na Tanzania kama mazingira yake yako vizuri ya kisoka. Pia matokeo mabovu pia imeweza kuchangia kwa Tuisila Kisinda kuweza kuomba kuweza kutamatisha mkataba wake na Berkane FC, ikiwa hata miezi 6 bado haijaweza kutimia toka alipoweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Berkane FC. Sasa hapo nazungumzia Engineer S ambaye anahusika na mambo ya usajili, ameweza pia kuweza kufunguka kuhusiana na issue ya Tuisila Kisinda kuweza kurudi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kama watu wengi wanavyodhani kama ni jambo ambalo linawezekana. Sasa nanukuu kile ambacho alichokisema engineer, anasema kwamba ni kweli wamefanya mawasiliano mazuri na mchezaji wao wa zamani, hapo nazungumzia Tuisila Kisinda, kuhusu ujio wa yeye kuweza kurejea ndani ya Jangwani. Akasema kwamba ni kweli lakini sio rahisi hivyo, kama sababu unaambiwa kwamba mkataba ambao ameweza kusaini Tuisila Kisinda ni mkataba mnono pamoja ni mkataba mrefu. Kwa hiyo labda wasubiri dirisha dogo la usajili, labda kama itawezekana, lakini endapo Berkane FC wasipoweza kukubali kuweza kuvunja mkataba na mchezaji huyu, basi itakuwa ni ngumu kwa Tuisila Kisinda.
Kuweza kuondoka kwenye timu hiyo, kwa hiyo atarejea. Kwa hiyo zipo asilimia kadhaa za kuweza kurudi na zipo asilimia kubwa sana za kuweza kubaki ndani ya Berkane FC. Bana, hii ndio kauli ya injinia kuhusiana na kurudi kwa Tuisila Kisinda. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande.